Jamani, Rushaynah pamoja na Harmonize wamevaliwa kindakindaki kabisa na Haji Manara. Na hii ni baada ya Haji Manara kucomment katika posti ya Kajala Frida, na alipokea clip ya video ile ya Kajala ikionekana kwamba amepata ubalozi katika taasisi kubwa sana ya kifedha nchini. Tunaizungumzia Bayport Tanzania. Sasa kiukweli Haji Manara baada ya kuposti hiyo clip ya video akionyesha kwamba anafurahishwa na kile kitendo cha Kajala kupata ubalozi pale, sasa akaandika caption. Caption yenyewe ameiandika sio issue sana, it's not an issue. Wanasema wenyewe. Ameandika, nimefurahi sana kufanya kazi na dada yangu Kajala katika taasisi kubwa ya kifedha nchini, akaweka at Bayport Tanzania. Ni heshima kwake na najua sisi watatu, yeye, mimi na mwenzetu at Maulidi Kitenge, tutatimiza malengo ya taasisi hiyo inayotoa mikopo kwa watumishi wa umma. Not by Balozi at Kajala Frida, na hizo nywele zako. Ningeshangaa ungetangaza mawigi ya buku jero, njoo utangaze fedha huku. Si tumeelewana? Si tumeelewana alichokizungumza Haji Manara? Moral for story. Story yetu inagonga hapo katika ningeshangaa ungetangaza mawigi ya buku jero. Kwa nini? Kwa nini mawigi ya buku jero? Haji Manara inaonyesha jinsi gani ambavyo bado anazidi kumchokonoa Rushaynah. Hii ni posti tu ya kwanza ambayo nakusogezea kati ya matukio ambayo bado Haji Manara anayafanya yanayothibitisha kwamba amekataa kuendelea na maisha yake, lakini bado anamsongasonga bidada Rushaynah. Tuna posti nyingine nyingi tu ambazo natamani ningekusogezea ili uweze kuzifahamu kuhusiana na jinsi ambavyo Haji Manara anazidi kumwandama Rushaynah, sio tu kwa vijembe lakini hata na kwa maneno ambayo anaandika katika posti zake mbalimbali. Huku ikiwa Watanzania wanazidi kuchukizwa na kitendo hicho cha Haji Manara wakisema, Haji, kwani mawigi ya buku jero yamefanyaje? Lakini mbona kama unadharau sana? Kwa nini unamfuatilia yule bidada? We ni kweli kwamba umeshindwa kumove on, umeshindwa kuendelea na maisha yako. Inaonekana Rushaynah anakuandama sana na anakuumiza kichwa. Ni kweli kwamba ulimpenda sana Rushaynah. Sasa Rubina ambaye ni mke wa Haji Manara aliyebakia sasa hivi yuko mwenyewe, hata kama kuna michepuko huko nje haimuhusu, lakini anaamini yeye ndo mwenyewe wa ndoa. Akasema hii nzuri sana mume wangu afakaka vimoja vya kopa. Hii ikionyesha kwamba kumbe Ruby naye anakubali jinsi ambavyo mwenzake anapewa vichambo huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni vile tu Ruby hajagundua, ila angemshauri mume wake ambaye ni Haji Manara kutokujeka so light na hivyo vitu. Yaani angeviacha tu bwana. Mimi yenyewe nashauri angeviacha tu. Vitu vingine unaviacha vinaenda tu. So unakuwa kila kitu lazima uwepo, kila kitu lazima uwe available na hivyo vitu. No. Issues zingine unaziacha tu zinaenda. Wahenga huwa wanasema hivyo. Vitu vingine viache viende. So lazima uvizungumzie sana. Unaona? Kwa hiyo watu wakawa wanazungumza wanasema kwa nini Haji Manara inamuuma? Kwani Rushaynah akipata huo ubalozi wa mawigi inamuhusu? Si bora lakini kulikuwa naye danga. Lakini Kajala akaja akacomment akasema ati Haji Manara. Akavimba hivyo kucheka akasema da, asante sana balozi mwenzangu. Ina maana akashangazwa, mawigi tena imekuwaje tena na vitu vingine kama vile. Na lakini akacheka akikebei. Lakini tukumbuke pia Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye alionekana na Rushaynah ile mwanzoni kabisa. Unaona? Kwa hiyo alichokifurahia hapa Haji Manara ni kwamba Kajala hajaanguka, yani kuachilia mbali kutoka kwa Harmonize na vitu vingine kama vile, kwa sababu hao wote wawili wameachwa. Kajala ameachwa na Harmonize, lakini pia Haji Manara ameachwa na Rushaynah. Kwa hiyo wanaumia wenyewe, wanaumia, hawataki kuamini. Amini bro, shaachwa, haiwezekani. Watu wanasema ila Manara anateseka sana. Kuachika kwa Rushaynah kutwa anampiga vijembe, maana angeacha asingeteseka. Na ni kweli. Yaani anachoteseka huyu Haji Manara ni kwa sababu tayari Rushaynah ndiye amemwacha. Yaani ingekuwa yeye ndiye kamwacha Rushaynah, angealai tena, ambaye angekuwa anateseka hapo ni Rushaynah. Lakini za ndani kabisa za kuaminika ni anaumia na anateseka sana kwa sababu ameachika na Rushaynah, kwa kutwa lazima vijembe na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo unasema da, yani huyu sasa bwana yeye angekaa tu atulie. Unaona? Na angetulia zake tu, kwa sababu mtapatapa huyu anatapatapa sana, ila angefanya mambo yake kwa sababu huyu yeye anajiona mtoto wa mjini sana, lakini inawezekana naye Rushaynah ni mtoto wa mjini ila alikuwa ameficha makucha. Watu ndivyo ambavyo wanasema tu kwamba anachokifanya Bugatti ama Haji Manara kwa jina lake mwenyewe la kujiita Bugatti, anasema yani haya maneno maneno hivi anavyosema, anazungumza vitu vingi, hii inapelekea kuona kabisa ya kwamba anaumia kuachwa, lakini deep down unaona anaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo hajakubali, yani kumove on kwake, alafu amuone yule dada yuko mbali anaumia, yani anaumia na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya na vinapelekea Haji Manara kuumia, especially anavyoona kwamba yule dada anapiga hatua. Watu wanasema unajua Haji Manara, twende mbele turudi nyuma, alihisi kama akiachana na Rushaynah au kwa sababu ameachwa na Rushaynah, alihisi yule dada akapotea, ataenda atapotea, atakuwa mnyonge, ataonekana tena kwenye ramani, yani atapotea kwa namna yoyote ile. Lakini he didn't knew kwamba huyu bidada yamkini kuna vitu vyake vingine nyuma anavifanya. Sasa na hivi tena anaonekana Dubai, mtoto wa watu anakula bata, mtoto wa watu anajispoil mwenyewe, anavyosema, anasema anajispoil mwenyewe, wala tusitegemee kama anadanga wala tadangi, anajispoil mwenyewe. Basi ndio watu ile wanachanganyikiwa hatari, wanaamini kabisa kwamba okay, basi kweli hichi ambacho amekizungumza Rushaynah kina ukweli, ndio maana Haji anaumia. Kwa nini aumie? Haji si move on tu, kwani mawigi yanahusiana na nini? Yeye angemwambia tu Kajala hongera kwa kupata kuwa balozi wa taasisi kubwa ya Bayport nchini inayotoa mikopo, ambako ameungana na Haji Manara mwenyewe, lakini pia na Maulid Kitenge. Alafu yaishe tu masuala ya kusema masuala ya mawigi ya buku jero na vitu vingine kama vile njoo utangaze fedha. Kwani aliyekuambia kwamba yule dada hapati fedha ni nani? Hata kama amepewa ubalozi, hata kama anapewa 300,000 kwa mwezi, lakini si bora kazi yake sikutangaza tu 300,000 yake inaingia. Hiyo si ni hela pia inamtosha kula, akiongeza na michongo yake mingine ampata hela yake ya maana. Sasa ya nini? Yaani ni vistori story tu na ni vitu ambavyo watu wanavizungumzia kuonyesha tu ya kwamba yani hivyo vitu vyote ambavyo anavifanya Haji Manara angeviacha, kwa sababu vinamfanya anaendelea kuleta picha fulani, vina taswira fulani tofauti, sana sana taswira mbaya mbele ya jamii ambayo sio nzuri kwake, lakini pia sio nzuri kwa jamii. Kwa hiyo mimi nikasema why can't I share na wewe story, kwa sababu ni story popping, story fulani hivi trending, hakikisha unatufuatilia.